Yes, ebana, kama tunavyofahamu ni kipindi cha usajili hivi sasa na stories ni nyingi sana ambazo zina trend kuhusiana na mambo ya usajili, na moja kati ya kubwa ambazo zina trend ni issue ya Khalid Aucho, kiungo huyu mkabaji kutokea nchini Uganda, ambaye inaelezwa timu mbili zikubwa nchini Tanzania, Simba na Dar es Salaam Young Africans, zinatoana kijasho juu ya kupata saini ya Khalid Aucho. Swala lake bado ni utata mpaka hivi sasa, lakini tuangalie swala la mchezaji mwingine ambaye kwa lugha za kwenye vibanda umiza tunaweza kusema kwamba Yanga walibip, Simba wakapiga. Na hivi karibuni kulikuwa na tetesi kwamba kiungo Peter Banda aliyekuwa anakwenda Simba alinaswa na Yanga na kuwafanya kuhaha kwa saa chache wakimsaka kumrejesha kwenye himaya yao kabla ya juzi mchana kuweza kumsainisha rasmi katika klabu ya soka ya Simba. Kitendo hicho kiliwakera Simba na wakaanza kejeli mitandaoni kwamba tutapiga kwenye mshono. Usiku wa kuamkia jana wakamshusha beki mkongomani Henok Inonga almaarufu kwa jina la Varane, ambaye sasa Yanga walishamtumia paka tiketi ya ndege aje jijini Dar es Salaam. Kilichotokea ni kwamba beki huyo ambaye wakati akipokea tiketi ya Yanga ghafla akapokea simu ya tajiri mmoja wa Simba na kishika uchumba kikaingia kwenye simu yake sekunde hiyo hiyo, na akasisitizwa kwamba tunamtaka mchezaji huyo haraka sana jijini Dar es Salaam. Ili kudhibiti zaidi mawasiliano yake na Yanga, akachukua na simu yake akapiga pini asiwasiliane na yoyote kutoka Tanzania mpaka alipotua nchini akiwa hajui wala anakokwenda kusaini. Yanga walikuwa katika hatua za mwisho kabisa kumleta Inonga, na kama sio beki huyo mwenye rasta kuchelewa ndege, basi tunafahamu kwamba angetua sambamba na mshambuliaji Fiston Mayele ambaye kashasaini mkataba wa miaka 2 katika klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Habari zinasema kwamba cheti cha corona alichokuja nacho Simba alilipiwa fedha na Yanga, ambao mpaka jana walikuwa hawajui amefikia wapi, lakini wanawasiliana na wakala wake ili alipe gharama za tiketi, na visa na corona walizomtumia aje Jangwani akakubali, kisha baadaye akaingia mitini. Inonga kutua Simba ni kama Simba imekumbuka kiporo chake, kwani wakati wa mabingwa hao wakisaka nyota wa kuongeza katika ligi ya mabingwa Afrika katika msimu uliopita, beki huyo aliwahi kukaribia kusaini kwa wekundu hao, lakini ishu ikawa ni mkwanja. Lakini vile vile alikuwa anataka kucheza fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN. Simba ilikuwa ikiwinda beki mzoefu mwenye umri mdogo, kwani matarajio yao ni kufanya maajabu kwenye michuano ya kimataifa inayoanza Septemba 11 mwaka huu. Hatima ya mshambuliaji Meddie Kagere na beki Pascal Wawa iko kwenye hatihati, kwani mmoja wao lazima aondoke kupisha nafasi ya Inonga na mwingine anayetua karibuni. Habari zinasema kwamba Kagere huenda akapelekwa kwa mkopo APR ya Rwanda kama itaweza kufikia dau lake na mshahara. Kagere hayupo kwenye mipango ya Didi Gomez licha ya kwamba ni mshikaji wake tokea kitambo sana. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaendelea kwenye suala la usajili kwenye klabu ya soka ya Simba, na taarifa za beki Henok Inonga zinaendelea huko zikimtaja beki Sergi Pascal Wawa kwamba huenda asiongeze mkataba katika kikosi cha Simba, na hii ni kutokana na uongozi kuangalia kwamba age ya Sergi Pascal Wawa kwamba imeshafika sasa miaka 36, na kama unafuatilia recently Wawa amekuwa akiongezwa mkataba wa mwaka mmoja mmoja takriban misimu miwili iliyopita, na hiyo ni baada ya ule mkataba wa awali ambao alisaini wa miaka 2 katika klabu ya soka ya Simba ambao waliweza kumnunua kutokea kule nchini Sudan. Kwa hiyo ameshatumika misimu minne katika kikosi cha Simba na alitua akiwa na umri wa miaka 32 na hivi sasa amefikia level hiyo ya miaka 36. Kwa hiyo inaonekana ile game time yake ndani ya kikosi cha Simba, ile uwezo wake wa kucheza utapungua basically kutokana na umri, lakini pia jinsi gani ambavyo age itamuaffect katika kutimiza majukumu yake katika kikosi cha Simba na jinsi ambavyo Simba inaelekea kwenye mipango mikubwa. Lakini pia the same ni kwa MK14 Meddie Kagere ambaye naye pia umri unamtupa mkono, ili hali performance yake iko vile vile, lakini pia umri unaonekana kuwa ni changamoto, na viongozi wa Simba pengine wanalenga kuwa na wachezaji wenye average umri ambao ni kidogo, ambao wanaweza kutumika zaidi ya misimu miwili, mitatu, minne inayokuja kutokana na mipango ya muda mrefu. Hawa wachezaji wawili tayari wamekwisha kutumika kwenye vikosi kwa zaidi ya misimu mitatu wakiwa na performance nzuri. Kwa mfano Meddie misimu mitatu, katika misimu hiyo miwili mfululizo amekuwa ni top scorer.
Lakini pia ameisaidia Simba katika kutoa mataji, lakini pia kufika katika hatua ya robo fainali ambao katika misimu hiyo mitatu ya MK14 Simba imefika robo fainali mara mbili katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa unaona performance wise ya Meddie imekuwa nzuri, japo alisajiliwa watu wengi wakisema ni mzee na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunakoelekea, pengine inaonekana competence ya MK14 inaelekea kupungua kutokana na umri, lakini pia ushindani ambao wameonyesha washambuliaji wengine ambao wapo katika kikosi cha Simba. Ukiangalia Chris Kope Mugalu sambamba na John Bocco ambao msimu huu wameonekana kum outshine Meddie Kagere, hasa wakiwa ni chaguo la kwanza kwa mwalimu Didi Gomes da Rosa. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha kwamba ufinyu wa nafasi yake katika kikosi cha Simba jinsi ambavyo ulivyo. Hakuna mtu ambaye asijua uwezo wake, lakini changamoto ndio imetokea. The same kwa Sergi Pascal Wawa ambaye amekuwa ni kiongozi, amekuwa ni beki ambaye ana majukumu mazuri sana katika kikosi cha Simba, na kama unakumbuka msimu wake wa kwanza ilionekana changamoto, lakini baadaye alivyoanza kuja kupata watu sahihi, wale partners sahihi ambao anacheza nao kwenye eneo la beki wa kati, basi alionekana kiwango chake kuimprove mpaka ambapo amekuja kukutana na kina Joash Onyango. Anaonekana uwezo wake ni mkubwa sana, lakini pia anaweza kucheza role mbalimbali kama kiongozi katika eneo la ulinzi la klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji waandamizi, wachezaji wa muhimu sana, lakini swala la age ndo swala ambalo limeonekana kuwa changamoto, na pengine ni kwa sababu ya uzoefu wake ndo ambao wamekuwa wakiutumia. Otherwise wachezaji wengine wakifika umri huo, miaka 36, wengi wamekuwa wakianza kuchoka, kukongoroka na viwango vyao kuweza kumalizika, lakini yeye amesustain mpaka hivi sasa age hiyo ya miaka 36. Nafikiri anahitaji kongole, lakini pia viongozi wameona itakapofika siku ya Simba Day, taarifa zinaeleza kwamba huenda akapewa mkono wa kwaheri sambamba na Luis Jose Miquissone ambaye tayari biashara yake na Al Ahly imeshakwisha kukamilika, na mkwanja umeshaingia Simba, na Luis ni mchezaji wa Al Ahly. Taarifa zinaeleza hivyo, na siku ya Simba Day wataagwa rasmi kwa heshima kubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo taarifa hizi za usajili. Swala la Khalid Aucho kama nilivyokueleza, bado timu hizi zinapigana vikumbo, na kadri jinsi ambavyo tetesi zinaelekea, mimi nitakuwa hapa kuweza kukujuza na taarifa zote jinsi ambavyo zinaweza kuendelea. Lakini naamini kwenye sajili ambazo zinaendelea kuna comments pengine utakuwa nayo, utakuwa na mawazo kutokana na jinsi ambavyo mambo yanaendelea, hasa ukitizama kikosi cha Simba. Unamuonaje Sergi Pascal Wawa, huyu beki mpya Inonga ambaye anatajwa, unahisi ni wakati sahihi wa kumpa mkono wa kwaheri Sergi Pascal?